Ai, muda mwingine tena tunaendelea kupeana ma information ambayo ni yanahusu burudani na yanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Kuna yule msemo wa Kiswahili huo unasema kwamba shetani akikushindwa basi huwa anakutafutia mtu wa jinsia tofauti kuja kudeal na wewe. Hivi huu msemo huo una ukweli kiasi gani? Anyways, mimi ni Danzo, hii hapa ni SamMisago TV, asante kwa kuchagua. Well, huu msemo pengine unaweza kuwa unapewa nguvu sana ama unasapotiwa kwa ukubwa sana na muigizaji pamoja na msanii wa muziki Feza Kessy, ambaye yeye of course kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kushare ni nini ambacho anakipenda sana kwa watoto wa kiume. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, Feza Kessy aliposti picha ya mshikaji ambaye ana matatu mengi sana kwenye mwili nini, alafu akaandika "When the devil can't catch you, he sends you a tattooed man", akimaanisha kwamba shetani anavyoshindwa kukukamata basi anakutumia mwanaume ambaye ana tattoo. Alafu akasema "I'm finished", yani nimemalizwa kabisa. Umeona? Sasa kuna watu wameanza kuuliza nini kilimvutia Feza Kessy pengine kwa Kontawa, kwa sababu Kontawa hana tattoo. Kwa Harmonize kama waliwahi kudate, ni tunajua zile Harmonize ana tattoo nyingi, lakini Feza amewahi kukanusha pia kudate na Harmonize. So nini kilimvutia kwa Kontawa, kwa sababu Kontawa hana tattoo? Na pengine hiki tattoos ndo zimemleta kwa Mziwanda, kwa sababu this time tumemwona akiwa karibu sana na Chris Mziwanda, huku akiendelea kumpost na kumdai kwamba anampenda sana. So pengine Chris amevuta dodo kwa sababu ya tattoos, kama kweli wapo kwenye mahusiano. Nini unakipenda sana kwa mtoto wa kiume na nini unakiaminia sana kwa mtoto wa kike? Drop your comment hapo, mimi nitaisoma kama kawaida. Hii hapa ni SamMisago TV, mimi ni Danzo.